Kupitia maadhimisho haya, hatuna budi kuendeleza jitihada hizi ili kuwafanya wazee wetu ambao ni hazina kubwa katika maendeleo ya nchi yetu waishi maisha salama yatakayozingatia haki na usawa wao. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii ili kuipongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto kwa kuboresha hali ya maisha ya wazee katika nchi yetu. Mie nikiwa mmoja wa wazee hao, na mie nikiwa mmoja wanaopata maslahi haya. Aidha, ni ukweli usiopingika kwa wazee ni kundi maalum linalohitaji kupewa kipaumbele katika kupata huduma bora za afya. Nafahamu kuwa sera inaweka mkazo wa wazee wote wenye umri wa miaka 60 na kuendelea na ambao hawana uwezo wa kuchangia huduma ya matibabu.
Siku hii ya wazee duniani inatutaka tukumbuke umuhimu wa kuwaenzi na kuwalinda wazee ili kuwawezesha kuwa na maisha bora na yenye staha ndani ya jamii. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, kupitia maadhimisho haya jamii inakumbushwa kutekeleza umuhimu wa kuzingatia haki za wazee na wazee nao wanakumbushwa wajibu wao kwa jamii. Mwaka huu maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu wazee ni hazina ya taifa, tuenzi juhudi za kutetea haki na ustawi wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, Tanzania inakadiriwa kuwa na wazee 2,507,568 sawa na asilimia 5.6 ya Watanzania wote.
Mgeni rasmi, wazee tungependa kuweka uwazi kuwa ili kufanikisha matarajio ya kauli mbiu hii, matatizo na kero mbalimbali zinazolikabili kundi la wazee hazina budi kupatiwa ufumbuzi na mamlaka za serikali kuu na serikali za mitaa. Wazee ni kundi tete kwa sababu ya hali zetu kuwa duni kiafya, kiuchumi na sauti zetu kutosikilizwa mara kwa mara. Wazee tunahitaji kutizamwa kwa jicho la pekee, kwa dhati na kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba nasi tuwe na wawakilishi katika halmashauri za wilaya, manispaa, majiji na bunge letu.